Alieka jana. Mbona iko one view?
Ashapa.
Babe, I thought ulieka jana. Si inastahili kukuwa views mingi and the view ni mimi.
Watu wangu wa power, I'm back to sanitize the streets, to cleanse the streets, to cleanse usherati, to cleanse everything. So this is the Pluto, back to the Pluto Show, na hii ni episode ya ngapi? Ya tatu. This is the third episode ya Loyalty Test. So, what's your name?
Naitwa V.
V. Uko miaka ngapi V?
I'm 20.
20. What's your name?
Naitwa Ray.
Uko na miaka ngapi?
21.
Oh, 21 and 20, eh?
Yeah.
So basically meachana tu na mwaka moja.
Yeah.
Wow, so that's wonderful. That's nice. So basically venye nimeona ndo ni approach kuuliza kama nyinyi ni couple and such, eh? So there is this idea inaitangwa loyalty test.
Okay.
Ushisikia loyalty test?
Sijui loyalty test ni nini.
Ah, babe unaniangusha.
Eh? Ujui loyalty test ni nini?
Wow.
Loyalty test ni nini?
Mi najua loyalty test ni kama venye couples wanakuja, then kuna mtu kama wewe anatuuliza tu maswali za kujuliana tu.
Kwa hivyo ushaiona loyalty test ikihappen kwa social media and all that?
Yes, and I've wanted to have maybe an opportunity.
Walai.
Yeah, it's a dream come true.
Nice one. So bro, hujui loyalty test ni nini?
Sijui.
Like loyalty test ni ile like tunataka kuona kama unapenda udem. Tuanzie hapo, unampenda?
This is the love of my life, mazee.
Of your life.
Yeah.
Yaani unaona tu ushaifikiria tu kifuture mmepata watoi na yeye.
Ndio future, mi hadi mi humwambia, she knows.
Tutoto tungapi?
Like 3 kids we get.
Eish.
Mi nataka 4.
Eh, nama.
Right.
Ai, ningekuwa kwa relationship kaa yeye ni manze. Ai, nama. So V, you love your guy
I love him.
very much.
And if you know what's the definition of love, I love him.
Made it for how long?
Just 1 year right now. Tuko 1 year.
1 year. Yeah. Confirm it's 1 year.
Yeah, it's 1 year.
Na haujai cheat on him?
How can I look at how handsome he is? I cannot afford to. I cannot.
Eh, buda, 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 eh?
Jeez, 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 I.
Buda, ude mfai kuachilia. Mimi nakwambia ukweli, ude mfai kuachilia. Now, so ushai cheat?
Siko sure, maybe. No, but I love her. Siwezi cheat.
Ngoja na so hujai cheat, eh?
Yeah, sijai cheat.
Oh, basically.
Wait. Babe, ati huko sure?
Ngoja tu, uko sure?
Like,
Mimi nimesema so openly, I've never cheated on a handsome guy like you, and you're telling me huko sure you've cheated. But anyway, please, usimpatie pressure. I love him. Continue.
This is wonderful. This is wonderful. So bro, eh? So basically unajua si poa tukichezana hapa hivi nje. So mimi naitwa Pluto na sanitize the streets na cleanse them streets kuensure manzee marriages ziko sawa, watu hawavunji ndoa. Sasa leo tunataka tujue mbivu na mbichi. Ushaishika phone yake?
Yeah, nimeishika, but I'm not interested in looking at shit.
Ata phone. Yeah, okay, ushaichukua phone yake? Ah, acha kutetemeka boss. Ushaichukua simu yake?
Yeah, tunachukanga maybe tukiconnect Bluetooth and sort some my playlist inakuwa fiti. So nikimpatia simu achague songs is awful. So I just naangalia tu mimi mwenyewe.
Kana flow yani.
Yeah.
Aya, so bro, I want us to do some loyalty test, eh. Inaitangwa switching couple phones. So nataka ulete simu yako.
Yes.
Acha kutetemeka, uko sawa, huwezi cheat. Buda, hujai cheat. Sasa mbona umeniambia hujai cheat?
Like simu yangu.
Eh?
Babe, so niko na simu yangu.
Like
Si nini yangu na uko na yako? Why?
si like ulete phone yako uweke password, alafu sana uweke yako password.
Hata si anajua password.
Oh, anajua password yako. Wewe unajua password yake?
Yeah, anajua.
Oh, nice. Okay.
Yeah, so what nyama ni kushika tu simu.
Oh, so ukichukua simu, nataka uingie kwa unataka kwa text messages. Hatusemi ana cheat, so tunaangalia tu like uingie kwa text messages zake za WhatsApp ama za anywhere, za Instagram.
Oh.
Tuanzie na basically WhatsApp, that's where people communicate sana.
Acha nianze na messages juu siku hizi watu ni M-Pesa.
So ngoja tuanzie na wewe ukiangalia ni favor any side.
So acha let me go through her phone.
Acha kwanza anzie.
Poa.
Okay.
Si smile, najua hata hakuna kitu mbaya.
Anakwambia smile. Noma, noma, noma.
I think she's clean.
Hadi uoni kaboy tu unaweza fungua chat moja.
Hata nimekupin, babe, I've never cheated. I'm very open with you.
So the relationship has been good so far.
So far so good. I can't complain. Yeah.
So we hata una shida nayo. So tuangalie yako. Tuangalie yake, ingia WhatsApp.
Okay. Babe, nani yako? Hey. Kwani wallpaper?
Ebu toa, ebu hizi ma. Enda WhatsApp, enda WhatsApp. Ingiza WhatsApp.
Alafu ya WhatsApp sijui na kwani umeificha? Ama uko na vault?
They hide, siwezi hide.
Unaficha mpaka WhatsApp.
Naona ni WhatsApp gani? Ni GB WhatsApp ina ruhusingi wasee wa hide chats.
Yeah.
Watumia WhatsApp gani, bro?
GB.
Ay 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 ay. Lakini hatujasema tuta hide chats. Let's just see them.
Mpaka sijakwambia leo, like alikuwa mpaka amenipost. I guess ilikuwa jana, kulikuwa Wednesday. So WCW I guess iko hapo, si ndio?
Yeah, it's there.
So kuna pia caption, so we are really in love, I know. Yeah.
Wow. So amefungua. Ah, ama ulikuwa delete kitu, bro?
No.
Ah, amekaa na simu kuweka password, bro. Sasa tuanzie ku sanitize the streets. Hebu angalia.
Acha nikuonyeshe caption ya status. Ah, babe, kwani alieka jana? Mbona iko one view?
Ashata.
Babe, I thought ulieka jana. Si inastahili kukuwa views mingi and the view ni mimi peke yangu.
Sinanga maviewers wengi.
Uko na mimi peke yangu 24 hours.
Yeah, like nilidelete wase wengine walikuwa.
What the fuck? My honey. Shit.
Let us see, maybe pia ni
Hebu angalia, enda kwa status settings. Ai.
Like sinanga na namba ya wase wengi, ni wewe tu.
babe. Umesema hide except me. Me your babe. Okay, but anyway, let me assume that maybe ni ulikosea.
Yeah, maybe.
Okay.
Ah, lakini ngoja, uko na contacts ngapi kwa simu?
1120.
1120.
Lakini msee moja ndo ana view status.
Ni mimi na J. Okay.
As in, it's like sitaki kum expose to the world.
Okay.
She's mine.
Oh, so that's
Yeah.
Sasa mbona uniweke ni view? Si wachane basi na mimi.
Si basi ungemwambia kwa inbox unampenda.
Si ungeniambia like, si ndio?
Si hata nilikutext asubuhi na kupenda.
Na venye nilikupost MCM and everybody watched you, babe, really? Ha? Anyway, let us kwanza tuende kwa
Hadi utaki kumpeleka kwa Kanairo.
Ama you're not proud of me?
No, I'm proud of you.
Na mimi ni light skin baby. Really?
Kwanza unajua huyo mtu huyu anatoka na complexion nyingine pale hivyo mbaya sana. Ngoja, so ingia kwa chats, achana na status, ingia kwa chats.
Okay.
Sorry for that.
But yeah, one view. Hebu niambie pole.
Lakini pole pole.
That's bad.
Angalia, hebu ingia kwa WhatsApp status.
Okay, hapa kuna
Fingerprint, eh? Hey bro, yani hadi mtu akiingia tena kuna fingerprint.
Yaani hata sinanga hata fingerprint kwa simu yako.
Ngoja, kwani WhatsApp?
Ama kidole langu ni kubwa.
It's like
Hebu ingia kwa chat za WhatsApp. Bro, si tense. Huyu dem anakupenda, mwezi achana. Si hujai cheat.
sijai.
Aya, hujai cheat. Haiwezi nini?
Ai. Babe, niulize aje? Hii ni simu yako?
Yeah, ni yangu.
Eh, juu hata naona ni yako. Nauliza aje? Kwani kuna pahali box uliacha kwa mtu?
Hebu let me see.
Ati
Ziweni kuzo wangu, nilikuwa nimeenda huko, maji haikuwa kwa yangu.
hapo kuna box yangu niliacha huko.
Ngoja, ngoja, mnaishi pamoja?
Yes, we live together.
Mnaishi pamoja?
Yeah,
Kuna time za kwangi kwa hao?
Yes, kuna time za kwangi, but mi najua mimi sasa na actingi, so most of the time nakwanga niki content create huko nje. So much of the time he's at the house. Basi anashangaje? Si text mtu ametuma iko hii side.
Amemsave aje? Amemsave aje?
Amemsave Mshwari. Okay, let me get this straight. Babe.
Kuzo wangu ako na shop ya Mshwari. Ndio maana nimekusema hivyo.
Kuzo yako ako na shop ya Mshwari, that is why uliacha boxer kwa kuzo yako mgani?
Si nani? Teddy.
Eh?
Ni Teddy.
Teddy si ni kijana?
Eh, si ndio kuzo wangu nilienda tu.
Ulienda kwa Teddy lini?
Ilikuwa Tuesday.
Oh, amesave Teddy ya Mshwari.
Amesema amesema amemsave Mshwari. Sa na saa najaribu kuuliza ni kazi mgani, akaniambia ni Teddy. Babe, Teddy, okay, Teddy huishi wapi hata? Si I thought alienda majuu.
Kuna Teddy wa side ya babangu mjui.
Wewe ngoja bro.
Now of all, mbona ulizia boxer?
Teddy akona shop ya
I'm sure.
Kuna kuwa na ofisi za kuna kuwa na shop ya Mshwari kweli. Si Mshwari babe kwa simu.
Ngoja, yani Teddy ameseviwa Mshwari. So akona shop ya Mshwari.
Okay, babe, let me ask.
Zi, cheki.
Kama ni kijana, like suliacha basi, why mbona unashinda ukiuliza umemsendia like 15 ati boxer nini na nitakujia lini really?
Ngoja, okay, let me no, let me get this clear.
Let me,
Teddy akona shop ya Mshwari.
yeah.
Anauzanga nini kwa hiyo shop?
Ako na shop ya Mshwari Buru.
Anauzanga nini?
Si maviatu, maclothes.
Mshwari huko unauzanga maviatu. Wait. Babe, hebu niambie aje. Mshwari ni shop.
Achana mambo ya Mshwari. So, you know, we love each other.
I know and I'm still in love with this text hapa.
Isikuwa na mambo ya Mshwari tutashinda hapo.
Like nitakujia lini boxer, imagine. Na kama ni kazini yako, why worry kama boxer yako iko huko? So you have a lot. Like babe, we buy every week.
Okay.
Ngoja, acha niulize.
What are you not telling me?
Hebu ngoja, we enda tu kwa conversation.
No, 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 no.
Inaweza kuwa ni ukweli ni nani kwa hiyo shop ya Mshwari anauzanga viatu.
Okay. At yesterday, you gave it so well.
Ngoja, alikuwa kwa nyumba jana.
Jana aliniambia, babe, kuna jam, acha I'll get a place to sleep kwa beshte yake. And I was like, oh, okay babe. Sasa anakuja asubuhi by 7:30 hapo. So I'm like, hii time inaendana na hiyo time aliniambia, niko kwa jam babe.
So you guys, you said mnaishi pamoja.
Yeah, we live together.
So ulikuwa kwa Teddy wa Mshwari.
Nilikuwa huko ni jam tu ningefika.
Na anauzanga viatu bro.
Anauza maclothes.
Really? Okay, now, babe, see, it's very good.
Ebu ngoja, ebu kwanza, so let me ask you a question, eh.
Like,
Ulilala huko?
Nililala huko jana.
Ukaacha boxer?
As in, si lazima ningeoga ila asubuhi nikiamka ndo nikaacha boxer nilibuy tu hapo kwa shop, so nikaacha.
Oh, ukabuy boxer ingine?
and you have been inquiring so much about that boxer.
Oh, so ukaacha hiyo huko.
Yeah.
Ah, so, na hebu angalia conversation vizuri, hiyo conversation.
Haya, let me scroll. Ati,
Hebu scroll before the meeting. Juu, yeah, juu. Before the meeting.
okay. Hapa naona umefika wapi? I don't know who is asking. Oh, it's the huyo mwenye si chata mwenye amekuja ziko oh, Teddy Mshwari.
Teddy.
Amefika hapa, niko nimeshadaga okay. Ati umeshanidanganya niko kwa jam, we can meet up. Mshwari na ni kijana.
Hebu scroll tu.
Ha, so this is, I guess hapo kuna delay. I guess hapo ni ile time walikuwa intimate, mlikuwa mnafanya all those things.
No.
Yeah?
Unashuku ni kijana. Just okay. Enda like hebu enda kwa text za before hadi uanzie kumeet, like maybe last week or anything, yeah.
Obviously it's not kijana, mpaka emoji anatuma. Ati hey, now he's him. Nyame MDM. Hey, too handsome. Na kama ni Teddy, huyu ni MDM.
Nani yeye ndio MMDM? Bro, tuambie ukweli, wewe ni atu ni 21st century, kama wewe ni tuambie tu bro.
Na kama ni Teddy anaweza jikuta hey too handsome. Teddy, your cousin. Mshwari you say. Ah. Babe, what's not okay, sikuwa nataka kusema this
Tuambie
Okay.
on what's up?
Ni sawa. Ni sawa. Nimecheat just for once. Si nilikuwa tu
So Teddy ni boy, ni dem.
hata Teddy, hakuna mtu kaa Teddy. Teddy does not exist kama mtu Mshwari. Udem, lacha sasa mimi nikwambie ukweli. Me I love this girl. Lakini sasa ni vajo and she's like she cannot give me and sasa like we do foreplay but she cannot give me sex. Unaona? So that's why I have to cheat. Mi ni mwanaume. I cannot like dry spell hata you know this.
Like
So dry spell maze I just had to be like
Babe, see, relationship is all about communicating. You've never told me you have an issue with that.
see like we like I can't tell you, maybe it's just common sense.
Then what am I to you if you can't even talk? Communication babe hata hakuna. Sasa why cheat me? Shika hata phone. Umeona hii simu yangu venye iko clean. Na si eti mimi sinanga dry spell. And I'm never going to another guy seeking for that that I cannot have from you. Babe, really?
so mumekuwa like mkikeep relationship, wewe umekuwa ukikeep private kutoka kwa wasee.
Yeah, like
So like are you sure it's only this one time that you cheated?
it's like I've cheated severally, but I can't hurt her feelings. Mi nampenda, but it's just that sex, man.
Do those guys you cheat with wanajua uko na dem?
Like wanasema, ah, we so
Watajuaje kama ni mimi najiview? Watajuaje kama I'm the only viewer in 1000 and I don't know what contacts, babe?
Mbona umpeange?
Okay, tukianzia relationship, Pluto aliniambia, okay, I told him kama atakuwa fiti, like we don't engage in sex because I come from a very humble background na my dad na my parents wamenilea na let's do these things after marriage. So siwezi taka kuwa disappoint. And then I approached him, and that's the point where I'm saying communication is efficient. Nikamwambia, "Babe, let us first tuongee kuhusu hii issue because siwezi taka ikuje ikue another thing." So nikamkalisha chini. I told him, "Babe, are you comfortable with that?" Akaniambia, "Yes, no issue. By that means kukupenda juu ya sex. Mimi I'm not in love with what you have, what you don't have. Like, I just love the what you are, who you are. Just look, like sahi napatana na Mshwari who you allegedly you slept with, and you're telling me severally, like ungeniambia. There's no harm in talking."
So bro, what will you tell her now that she's find out that you've been cheating?
Like, babe, let's just sort this. Let's just sort let's
Babe, we kiss, we cuddle, we do all those things. We even bathe together. We have the intimacy. Sex is not, yani, intimacy is not all about sex. Kuna hiyo time ingine we just do everything. We just do all of the things crazily.
Now what about the dry spell?
Haujaniambia uko na issue, but now that you have talked,
Like hujaimwambia akupe after you had the first conversation?
No, sijai mwambia. Like niliona hii background yake, maybe mi naweza mwambia hivyo and she's like, tuachane.
So you've been keeping her for marriage.
Yeah, I've been keeping her. Maybe, na nimeona future, maybe we would have stayed together. But so
so you have your girlfriends and you have me, your wife. Babe, look at you. We are live on air and you're just doing this. And I'm saying it loud that you're the only person I have.
So me, okay, by the way, mi nimeelewa side zenu zote mbili na siwezi chachisha ama anything. So me I just think that maybe you should apologize. I love you guys know how you're going to solve things out. Mama.
What can we so me for one year I've never been even intimate na mtu. I gave you everything, my time. This ex too I've been begging until marriage. That is if you see me there. Unanionanga kwa future yako, babe? Do you see me in marriage? Then why can't you wait?
oh,
Why lose a diamond picking up stones? Is it worth it?
I'm sorry.
I love you. I've even invested so much in this relationship. Baby, it's not all about kuachana and moving on to the next person. You just fight for this one thing.
Like do you love him?
I love him.
So are you ready to forgive him?
Ray, I love you. Why can't you see that?
Like uko ready kumforgive and maybe this relationship can continue.
What about the dry spell? Like, sasa I love you'll cheat me again.
Uko ready kuvumilia?
So just marry me now then. Kama issue ni sex after marriage, you marry me then now. Si mi nakwambia you marry me. I'm not like I don't have other people outside there. Marry me. I'll take her. I'll be your wife. Kama issue ni sex. Sasa mbona uni cheat because ati nimekwambia sex after marriage, babe, watu huongea. People talk.
Okay. It's okay, babe.
What is okay?
We'll just talk. Now that you have forgiven me, we'll talk about the sex. It's okay.
Ama niwaachie hiyo mtaongea ile ya nyumba.
Yeah, we'll talk.
I think you guys should hug manze and we could just call it off. Wow.